Mpira umebaki Yanga. Yanga ndio wanaojua mpira, ndio wanaocheza mpira. Haya, wanasema kwamba Chama amerudi.
Chama cha Chadema.
Yo Chama. Haya, Chama jana alikuwepo hakuwepo?
Haya.
Wewe umemaliza, mpe huyu. Mpe huyu.
So lazima
Wewe shika.
Brother ana cha kuongea bana.
Ongea.
Mimi sina la kusema zaidi ya kusema ni kwamba wao wanaanza, si tulishamaliza. Endelea.
Nimalizie. Kaka sikia. Hawa washikaji wanakariri, unaona eh? Wanataka kutukariria mambo ya msimu uliopita na msimu huu. Waangalia hali halisi. Unaona eh? Yaani mwanangu nikwambie kitu.
Simba na Mbeya City mshambuliaji gani ambaye hajacheza?
Hamna. Yaani unasikia? Hawa washikaji wameingiza vikosi vyao vyote kwenye mechi zote, lakini mpaka sasa hivi hali ni mbaya. Unaona? Hapa sikia kwanza. Ngoja. Hawa unasikia mjomba? Hawa wana stress. Kwa hiyo hata unavyowaona wamekuja hapa, wamekuja kwa ajili ya kujifariji kwa sababu ya stress walizonazo. Unaona, lakini ukweli ni kwamba mwaka huu bingwa hawezi kuchukua. Kwa sababu gani? Washachukua Mapinduzi, Mapinduzi na gundu mjomba.
Naitwa Shamte Sultani Mtupa. Dalili ya mimba ni mate, si ndio? Mpira huko uwanjani. Mwaka huu timu isiyofungwa ni Yanga. Kalala Mayele mpaka dakika 90. Kalala Mayele anaandika, Kalala Mayele ni moja, Faisali la pili, Saido la tatu. Nimemaliza.
Mimi niseme, je, mnajifurahisha kusema eti mpira dakika 90. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Sio kwa Yanga.
Yanga timu ya kawaida tu. Yanga ni timu ya kawaida. Simba msimu uliopita, tulia. Simba msimu uliopita.
Bingwa Mapinduzi.
Kabla hatujafika hata raundi ya kwanza, tuna goli karibia 40. Hebu waulize wao kwa sababu wanasema ni timu bora. Wana magoli mangapi kwa sasa hivi? Hebu waulize. Waulize mna magoli mangapi sasa hivi? Timu bora inachukuaga makombe yote. Sio Mapinduzi, sio FA. Hilo kombe la Mapinduzi mbona hujachukua?
Mapinduzi Msimu uliopita
Jibu. mbona hujachukua? Blaza, katika ligi kuna bao 24. Nimeruhusu mangapi? Matatu.
Yeye karuhusu wewe.
Manne umeruhusu. Wewe
Ngoja basi, nimeruhusu matatu bwana, sema manne. Nimeruhusu matatu na bao 24 za kushinda.
Kwanza jana Simba kama Simba. Ile labda iwe Simba Cement sasa hivi, sio Simba. Simba imekuwa mtorojo, yaani sio ni Simba gani nikwambie? Yaani Simba sio bata yani. Wewe una draw na Mtibwa. Unafungwa na Mbeya Kwanza. Asante. Amekuja kunikumbusha kwamba ni Simba ya makumbusho. Nadhani ndio Simba ilobaki. Basi. Msemaji ni mmoja tu, Haji Sunday Manara basi. Ali Ahmed ni yupi huyo? Unajua ngoja niwaambie nyie waandishi wa habari. Unajua mnaweza mkamfuata maybe mshabiki, si ndio? Akakwambia maybe una mchezaji gani eti pale Yanga anaweza kuja kucheza Simba? Unaweza kumchukua mchezaji Yanga akacheza Simba? Labda Simba ipi? Yaani subiri basi kwanza. Yaani labda utuulize si wana Yanga, tunaweza tukaenda tukamchukua mchezaji gani aje akae benchi. Sio acheze. Anachezaje? Anaanzaje kucheza? Yupi? Mchezaji gani anaweza kucheza pale Yanga? Yupi? Hakuna.
Umekubali mziki wa watani?
Bado wa kawaida. Yanga ni wa kawaida kabisa. Kwa sababu kama Yanga wanasema ni Yanga ya makombe. Wengeanza na kombe la Mapinduzi. Sawa.
Tumeanza na ngao ya jamii wewe.
Ngao ya jamii hiyo haina shida. Sasa ngao ya jamii ina shilingi ngapi? Ngao ya jamii ina shilingi ngapi? Ngao ya jamii ina shilingi ngapi? Ngao ya jamii ina shilingi ngapi?
Heshima.
Ina shilingi ngapi? Heshima gani?
Heshima ya nchi.
Kombe la Mapinduzi milioni 25. Sasa hiyo ngao ya jamii ina shilingi ngapi?
Mimi nina ombi moja kwa TFF. Wanatupotezea muda. TFF wanachotufanyia sio fair. Ombi langu kwa TFF ni kwamba watukabidhi ubingwa. Wakabidhi ubingwa Yanga Africans, timu ya nchi. Timu ya nchi.
3-0. 3-0.
3-0. Fiston Mayele. Goli la kwanza. Goli la pili Saido Ntibazonkiza antibiotic. Goli la tatu ni Fei Toto Abdalla. Yes.
Watani leo ni sare. Mimi hapo ni sare leo. Sare. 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 Waandishi wa habari utaniambia.
Naitwa Mr. Peter Isaac Molele.
Nasema hivi leo Polisi Tanzania hapa tunawapiga 3-0. 3-0. Hakuna mwingine, Mayele, Fiston Kalala. Alafu Saido Ntibazonkiza tuna haki yake ya kumkosa Faisal. Atatupia pale Jesus Moloko. Ndio. Tani tu apumzike. Mpaka sasa pointi 7 tumemwacha. Bado kama masaa 5 hapa tutamwacha pointi 10. Abaki tu msimu mtani ana lake. Hapana. Polisi tumemfunga msimu uliopita hapa magoli mawili kama unakumbuka. Free kick ya Lionel Messi ile kutoka kwa Saido Ntibazonkiza. Leo hawezi kutoka hapa 3. Ndio.
Kama kawaida watu wote wanajua, nchi nzima inajua, wananchi wamerudi. Walienda likizo, sasa wamerudi. Kwa hiyo wanayanga wote nchi nzima na duniani kote wategemee ushindi leo. Yanga iliachana na mambo ya kulala makaburini, kununua mechi miaka sasa hivi kama 31. Timu ya kwanza Tanzania kutojenga urafiki na marefari. Timu ya kwanza Tanzania kutologa ni Yanga. Yanga hainaga kipolo. Sasa timu inakuwa na vipolo 9. Sasa vipolo 9 unaweza ukashindwa vyote hivyo. Yeye anasema kulikuwa na mvua. Sijui kama wale alikuwa anacheza nao walikuwa samaki, hilo sisi hatujui. Hatuwezi kutafsiri.
Kocha alisema ana leseni
Kulikuwa na maji. Walisema kule kuna maji kuna nini? Wale walikuwa wanacheza nao walikuwa samaki. Mbeya kupoteza ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu kiwango chao cha uchezaji ni cha chini. Kocha wao hana uwezo wa kufundisha wachezaji. Wanasema kocha huyu alifundisha Madrid. Kocha wa Madrid yuko vile miaka yote. Msimu uliopita walitushinda kwa sababu ya wao kununua mechi. Walikuwa na vipolo 9. Ligi gani duniani ambaye timu yoyote ikicheza ligi ya mabingwa ikicheza wapi inakuwa na vipolo 9? Ligi gani ilitokea hivyo?
Muulize kaka, kwa nini wabakize viporo?
Tumeshawafunga mara mbili akiwepo Chama. Sasa tukiacha mechi hii, mechi tutakayokutana nao tunawafunga na Chama ndani, na huyu mchezaji wetu Mukoko Tonombe atakuwa kule na atacheza na tutawapiga vile vile.
na kuweka kumbukumbu.
Leo mtafunga mangapi leo?
Huyo Chama ametufunga goli 1.
2.
Nani atafunga?
Wafungaji wako wengi. Mayele leo hawezi kufunga, hata Eritile Makambo anaweza akafunga. Yani hairuhusiwi kuingia na bia uwanjani, lakini waje na maji na soda waingie nazo uwanjani. Hairuhusiwi. Uwanjani hairuhusiwi pombe, waingie uwanjani. Mimi naitwa Lusagalumwe Kidenge.
Unatokea mkoa gani?
Mimi wa Morogoro kabisa. Morogoro ndo chimbuko la Yanga. Morogoro ndo chimbuko la Tanzania huru. Serikali hii na watu wake kugombania uhuru na nini Morogoro, sio mahali pengine. Hata Julius Kambarage Nyerere alipokuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi hii mweusi, alikuwa nani mbunge wa jimbo la Morogoro. Kwa hiyo Morogoro sio masiala. Anayetoka Morogoro tayari kwanza yeye ni form 4. Kuzaliwa tu Morogoro form 4.
Kwa jina naitwa Rama, game itakuwa nzuri.
Okay.
Ndio.
Hebu tuambie game ya leo vipi?
Nimekuja kuangalia mechi. Ndio.
Unawatabiriaje watani?
Vyovyote itavyokuwa, kikubwa dakika 90.
Jana ulitupa draw.
Ndio.
Ukapoteza Mbeya.
Ndio.
Vipi?
Nimejisikia furaha, hata pointi moja pia sio mbaya. Ndio.
Leo mtani atashinda ngapi?
Nachoomba ni dakika 90 tu.
Sasa umekuja kwa polisi kusupport polisi ama umekuja kwa nini?
Polisi.